Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na shabiki pamoja na mwanachama wa klabu ya Simba maarufu kama Dr. Mo ambaye nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kweli kweli. Tunafahamu wiki iliyopita walifanya press conference, mkutano na waandishi wa habari, wakatoa malalamiko yao mengi kweli kweli, hususan ni kuhusu mwenyekiti wao wa klabu Murtaza Mangungu, akatoa malalamiko yao. Sasa leo nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Oh, uko vizuri?
Niambie. I'm good, niko poa.
Unaendeleaje na hali?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Kiafya niko salama. Napumua, niseme tu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu bado ameendelea kuwa mwema na bado ameendelea kunifanya niendelee kuishi kwa sababu lipo kusudio ambalo aliniumba nilitimize. Kwa ukiona mpaka dakika hii niko hai, maana yake anajua lile kusudio aloniumba nalo halijakamilika bado.
Bwana Dr. Mo, hiki kipindi cha karibuni kwenye klabu yenu, klabu ya Simba imekuwa na sitofahamu ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Tunafahamu wiki iliyoisha mliweza kufanya press na waandishi wa habari, mkatoa malalamiko yenu, hususan kumwelekeza kiongozi Murtaza Mangungu aweze kujiachia kwenye nafasi yake. Lakini siku ya Jumamosi pia tuliweza kushuhudia wazee wa Simba na wao wakafanya press na waandishi wa habari wakatoa yako ya moyoni. Nianze na wewe hasa, kile ambacho wamekizungumza wale wazee, wewe kama wewe umekipokeaje ukiwa ni mtu mkubwa sana, shabiki nambari moja wa klabu ya Simba?
Kwanza nimesikitika sana wazee wale wakubwa, mimi nawaita babu zangu, kutoka mbele kutumwa na wakatumwa, wakakubali kutumwa kuyazungumza yale ambayo hayakuwa na maana yoyote. Of course hawana hoja. Press yetu sisi ilijikita kwenye hoja, ajenda za maana, ajenda muhimu kunako klabu yetu ya Simba, sio familia ya Dr. Mohamed Hamisi wala ukoo wa Dr. Mohamed Hamisi, hapana, ni kunako klabu yetu ya Simba. Unanielewa?
Ndio.
Tulikuja na hoja 10, ajenda 10. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni mwenendo mbovu wa klabu yetu ya Simba hauridhishi. Unanielewa? Wai hauridhishi, kukosa ubingwa miaka 4, kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Sio hoja hiyo? Ni hoja kubwa sana ya msingi. Ajenda ya pili, klabu ya Simba hatuna mkurugenzi wa wanachama tangu mzee Hamisi Kisiwa, mzee wa zaidi ya miaka 50 kukaimu ile nafasi ni zaidi ya mwaka wa 5 sasa. Hakuna aliyeajiriwa mkurugenzi wa wanachama, idara ambayo ni muhimu kwenye klabu ya Simba, hasa kwenye engo ya kuingizia Simba mapato. Sio hoja ya msingi hiyo? Tukaja na hoja, tuna muda mrefu wanachama hawasajiliwi. Uongozi wa Mangungu umeshindwa kulipigania hilo la kusajiliwa wanachama wa klabu ya Simba. Unaelewa? Kama umeshindwa kulipigania hilo la hawa viongozi walioko madarakani, tumlaumu nani? Maana yake hiyo ni hoja ya msingi. Hiyo hizo hazichanganya hizo kelele haziingii humu.
Ziko sawa hizo. Tuko vizuri, tuko vizuri kabisa.
Okay, hiyo ni hoja ngapi? Ya tatu. Wanachama wa klabu ya Simba wanahitaji wapewe kadi za wanachama.
Za wanachama.
Hicho ndio kilio cha watu walio wengi saa hizi, unaelewa?
Ndio.
Na ndio maana ukienda Instagram ya Dr. Mohamed Hamisi nimekupostia watu wanalalamika. Wanalalamika, mbona hatupewi kadi? Dr. Mo, watu hatuna kadi huu mwaka wa 7, mimi sina kadi, mimi sina kadi. Na ndio maana wao ukiwasikiza hoja zao dhaifu wananikataa mimi. Kwanza huyo hana kadi. Kwa hiyo huu mfumo wa kadi wameuua kwa makusudi ili baadaye watu wakose nguvu kuhoji, ili ukihoji useme kwanza wewe huna kadi. Unaelewa vizuri? Hoja yangu ya 4 hiyo. Hoja yangu ya 5 ambayo ni hoja yetu wote, matawi yanakufa, matawi hayana nguvu. Kuna tawi moja nimeliposti Instagram page ya Dr. Mohamed Hamisi, kaliangalia, hayana nguvu matawi, hayana meno.
Nimeliona lilikuwa limefutika lile.
Ehe, kwa sababu nani mwenye kazi ya kuimarisha matawi? Kazi hiyo inaendeshwa na mwenyekiti wa klabu ya Simba, ndio mwenyekiti wa matawi, ndio mwenyekiti wa wanachama nchi nzima, na ndio ambaye anatakiwa ashirikiane na mkurugenzi wa idara ya wanachama kwa ajili ya kuboresha matawi. Hatunajua hakuna Simba imara bila kuwa na matawi imara. Hiyo sio hoja ya msingi. Unaelewa vizuri? Hiyo ni hoja yetu ya 6.
Hoja yetu ya saba, wana Simba wa klabu ya Simba hatuongee lugha moja, tumegawanyika. Nani katugawa kama sio mwenyekiti Mangungu na watu wake? Ndio wametugawa kama mafungu mafungu. Kuna watu wanamkubali huyu, kuna watu wanamkubali, na kuonesha kama ametugawa ni wale wazee wa juzi, wazee wake wale ambao amewalipia hoteli Travertine hoteli, sehemu ya mkutano, amewalipia sehemu ya kufanya press conference na akalipa posho za waandishi wa habari, na wao wakawapa posho. Kamtukaneni mwekezaji, kamtukaneni Dr. Mo. Unanielewa? Huko ni kutugawa, ndio tunachokipigania sisi. Hiyo ni hoja ngapi? Ya saba. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sisi tunakuja na hoja ya nane ya usajili mbovu ndani ya klabu ya Simba. Ndani ya miaka 4 klabu ya Simba tumesajili wachezaji wangapi? Ni wangapi wametupa matokeo tunayoyataka? Ni wangapi tumefanikiwa? Hoja ya msingi. Unanielewa? Leo klabu ya Simba imesajili wachezaji 54 na kuwaacha kwenye kipindi cha miaka 4. Huu mwaka wa tano tunakwenda wachezaji 62 wataachwa jumla, kwa sababu msimu huu wataachwa wachezaji 13 mpaka 14. Ndio bodi ya wakurugenzi pamoja na mwenyekiti Mangungu akiwemo ndani yake wamependekeza wachezaji hao waachwe 13 mpaka
14.
Huku ni kuferi kwa timu. Maana yake usajili tunaosajiliwa sisi unakuwa ni usajili ambao haukizi viwango. Kama ungekuwa unakizi viwango, tusingekuwa hatusajili wachezaji wengi na kuwaacha wengi. Walijificha kwenye kichaka cha tunajenga timu. Kichaka cha tunajenga timu. Jiulize swali, kama tungekuwa tunajenga timu, kwa nini wachezaji tuliwasajili mwaka jana tumewaacha mwaka huu?
Lakini kwenye klabu ya Simba, Dr. Mo, kuna ile kamati ya usajili, na tunafahamu kwamba mwenyekiti na kamati ya usajili ni vitu viwili tofauti. Kwa nini kwenye swala la usajili msilaumu ile kamati ya usajili?
Kamati ya usajili haiwezi kupitisha mchezaji ambaye mwenyekiti hajamsipitisha. Kamati ya usajili ikipropose mchezaji analetwa kwenye bodi. Bodi Mangungu anakuwepo kama kisemeo cha sisi wanachama kwa hisa 51%. Mchezaji huyu bei yake ni hii, uzoefu wake ni huu, amecheza klabu hii, ni bora hii, atakuja kusaidia hapa. Kama mwenyekiti wa klabu asipolizika, mchezaji huyu hapitishwi, labda kama kitu ambacho kwa ujue ndio iko. Unanielewa? Na sisi wanachama kisemeo chetu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, tulimpigia kura ndani ya bodi. Hilo ndio bosi wetu. Unanielewa? Ambaye anatakiwa ahakikishe kila kinachopitishwa kwa ajili ya Simba kina maslahi mapana. Sisi wanachama mamilioni ya watu tulio nyuma yake. Unanielewa? Ndaachile kumlaumu mwenyekiti Mangungu kwenye usajili. Na mtoaje hapo? Unanielewa? Kwa sababu hata bajeti zinazopitishwa bila mwenyekiti Mangungu kupitisha hakuna bajeti. Labda ndio ujue hicho kitu. Hiyo ni ajenda yetu ya ngapi? Ya nane, ya tisa.
Ya tisa.
Unanielewa? Kwa hiyo leo uchaguzi wa matawi, tangu mwenyekiti Mangungu ameingia madarakani hajaitisha uchaguzi wa matawi. Viongozi wa matawi ni wale wale. Viongozi wa matawi ni wale wale.
Ni wale wale.
Viongozi wa matawi ni wale wale. Hawa kina Shabani Mpira Pesa wapiga kelele hawa wamekaa kwenye madaraka wenyekiti toka wewe umeanza kufanya kazi ya waandishi wa habari. Ulimkuta mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa nani tofauti na Shabani? Nikuulize swali. Ni wale wale. Toka mwaka 2011 Simba hajafanya uchaguzi wa matawi. Tuitarajia akiingie mwenyekiti madarakani baada ya kumchagua aitishe uchaguzi wa matawi ili watu wakikaa madarakani kwa muda mrefu wanajenga mazoea. Kwa nafikiri hakuna wanachama wengine kwenye matawi wana sifa za kuwa wenye viti, kuwa makatibu, kuwa mahasibu au kuwa wajumbe wa kamati zao za tendaji za matawi.
Ndio.
Si wapo. Kwa nini hakuna? Watu ni wale wale. Ndio maana mwenyekiti leo Mangungu anakuwa na power ya kuchagua viongozi na wataka wa matawi. Lipo tawi kwa ushahidi ninalo, kama Nabisha aseme. Kaka mimi dada mimi nakwenda kwa ushahidi. Unaelewa? Kama Nabisha, kuna matawi yapo. Mwenyekiti Mangungu alitoa viongozi wa matawi, yani mwenyekiti wa matawi aliwatoa, akaweka mwenyekiti wake yeye ndo akawateua. Kwa katiba gani? Maana yake amekanyaga katiba ya Jamhuri, amekanyaga katiba ya klabu ya Simba, ameikanyaga kwa sababu ni kazi ya mwenyekiti kuchagua wenyeviti wa matawi. Wenyeviti wa matawi wanachaguliwa na wanachama wa matawi husika.
Ndio.
Kuna tawi liko Mbagala X nimeliweka, akibisha nasema. Unaelewa? Lipo Mbagala.
Yeye alimkataa mwenyekiti aliyopo kwa sababu haendani naye, akateua mwenyekiti wake ili liwe ni moja ya tawi ambalo linampa kura kwenye uchaguzi. Tawi la Mpira Pesa ni miongoni mwa matawi ambayo yanatumika vibaya na klabu ya Simba, ambao kazi yao inatumika na mwenyekiti wa Simba. Kazi yake ni kuandaa kikundi cha watu cha kumpigia kura mwenyekiti. Tunafahamu mke wa Shabani Mpira Pesa na mke wake anatokea sehemu moja anakotoka Mangungu. Mke wa Shabani na Mangungu wanaitana baba mdogo. Huyu atanitetea mimi Dr. Mohamed Hamisi? Huyu lazima amlinde mkwe wake. Unanielewa? Yes. Kwa hiyo wana Simba ni akili kichwani, akili za kuambiwa changana Wana Simba wapime haya nayazungumza mimi yana ukweli.
Na zako. Lakini
Twende taratibu alini.
Ndio.
Hii ya 10 sasa, ajenda ya 10. Tunataka katiba mpya, reforms ya katiba mpya. Kwa sababu hii katiba iliyopo haitupi, imetufunga minyororo wanachama, inawafavor watawala walioko madarakani, inatunyonya sisi watawaliwa. Unanielewa? Ndio maana leo hii ukitaka kuwajibisha uongozi unashindwa moja kwa moja, kwa sababu katiba haitoi rupu ya moja kwa moja wewe kuwajibisha uongozi. Ndio maana watawala kichaka pekee wanachojifichia ni kwenda kusema mimi nipo madarakani kikatiba, wakitaka kunitoa wafuate katiba, kwa sababu wanajua katiba ile imeundwa na watu wachache, genge fulani wachache, akiwepo na yule Ustazi Masudi. Miongoni mwa watu ambao wametufikisha hapa ni pamoja na yule Isa Masudi. Anapasa achukuliwe hatua kali za kisheria, afungwe gerezani karibia maisha yote asitoke, kwa sababu wanachama zaidi ya milioni 40 ametuingiza chaka yeye na wajumbe wake na mwenyekiti wa kamati ya katiba. Katiba imeundwa kikundi kidogo cha wachache ambacho kilipokwa mamlaka kikawekwa mfukoni, kikapewa viposho viposho huko kupitisha ajenda za kuwafavor watawala na kutunyonya sisi watawaliwa. Leo katiba imetufunga minyororo. Katiba inasema ukitaka kumtoa kiongozi madarakani aliyechaguliwa, ukusanye saini 1000 za wanachama, wasaini na majina yao na kadi zao halali, kisha muandike barua, muiandikie bodi, bodi ipitie chini ya mwenyekiti wa Simba, waone kama inabidi. Kama inapobidi ndio wao wataitisha nini? Mkutano mkuu.
Mkutano.
Ina maana kama wasipobidi hawaitishi mkutano mkuu. Nijiulize swali, mimi nikuandikie barua wewe uitishe mkutano na kwenda kutoa madarakani, wewe utaitisha mkutano? Maana yake katiba hii haitufai. Hiyo ni ajenda yetu nyingine. Leo hii klabu ya Yanga inakusanya zaidi ya bilioni 9.4 kuna idara ya wanachama. Simba tunakusanya shilingi ngapi?
Ndio.
Nendeni mkamuulize mwenyekiti Mangungu Murtaza awape majibu. Nyinyi ni waandishi wa habari, msichoke, ni kazi yenu. Kamuulizeni mwenyekiti wa Simba. Bwana wewe kama mwenyekiti unasimamia hisa 51%. Wewe kama mkuu wa wanachama wa Simba wote, mnachangia shilingi ngapi kwenye bajeti ya Simba?
Ndio.
Yaani sisi tunachangia shilingi ngapi kwenye bajeti ya Simba kila mwaka? Aende akujipa majibu sahihi. Akikupa mimi hapa nakupa 100,000. Kwa sababu fikiria Yanga wao kupitia rais wa klabu yao wanaichangia klabu bilioni 9.9 kupitia idara ya wanachama. Na juzi wameanza kuweka tofali la ubingwa, umelisikia?
Tofali la ubingwa, ndio.
Unajua wamekusanya shilingi ngapi kwa dakika hii? Nikisema hapa nasema mimi nafuatilia mifumo yote, naifuatilia Yanga, naifuatilia Simba, kujifunza sio dhambi.
Sio dhambi, ndio.
Unaelewa? Wenzetu wametuacha pakubwa sana. Unaelewa?
Na pengine
Twende taratibu Irene. Twende taratibu kwa hoja. Unaelewa?
Ndio.
Fikiria Yanga wanapokwenda kwenye mkutano mkuu, mwenye rais wao wa klabu anaweka mezani bilioni 9.
Ndio.
Bwana sikiliza, sisi kwa upande wa wanachama tumeweka bilioni 9 hii hapa.
Milioni 9.
Unanielewa? Mwekezaji njoo weka za tusongeshe ti.
Za kwako. Timu.
Hata mwekezaji ajisikia raha, nipo na watu ambao tunashirikiana wananipunguzia mizigo. Sisi tunaweka shilingi ngapi kuisaidia Simba wanachama wanahisa 51%? Ni vichekesho.
Na mwekezaji anaweka shilingi ngapi?
A lot of money. Hela mwekezaji naweka. Kwa nini nafikiri saizi Ahmed anawadanganya watu kwamba eti kuna wachezaji tunasajili, hela zinatoka kwa nani? Mumuulizeni Mangungu ametoa shilingi ngapi kuisaidia Simba? Shilingi ngapi amechangia kwa Simba? Tukiuliza Mangungu amechangia shilingi ngapi, sio hela yake mfukoni. Maana yake alipaswa kuibua mitaji, source of incomes. Alipaswa ku raise source of incomes kupitia klabu ya Simba, kupitia sisi wanachama, kuanzisha usajili wa wanachama. Dr. Mo ulipie kadi kihalali, watu wengine ambao wana kadi walipie kihalali, ili naye akienda pale kwenye bodi ya wakurugenzi aseme mimi na wanachama wangu kuna hisa 51% tunaweka bilioni 10 mwaka huu. Unanielewa?
Ndio.
Mkamuulizeni Isa Masudi, Dr. Muba Sefu, Selemani Harubu, Asha Baraka na wajumbe wote wachagua na Mangungu mwenyewe mwenyekiti wetu, wanachangia shilingi ngapi kuiendesha Simba kwenye bajeti ya fedha? Hawana wanachochangia. Huo ndio ukweli, japo ni mchungu, watu wachache wenye akili kama ya kwangu, wale brain, wale great thinkers ndio wanaweza kanielewa. Wale wazee wanatumwa kwenda kumtukana Mohamed Dewji Mo, wanasema Mohamed Dewji Mo ni sehemu ya tatizo ndani ya klabu ya Simba. Wale wazee mara mwisho kuona uwanjani lini muona? Yule Isa Masudi, tafutie picha wewe ya Isa Masudi akapiga picha yuko uwanjani, anaenda kuangalia mechi ya Simba, ametoa shilingi 10,000 au 20,000 kuichangia Simba, hata mechi hapa karibu hapa KMC. Lini? Wale ndo wazee ambao hata mechi za Simba hawakwendi, maana yake wananyima Simba mapato. Wale ndo wazee hata kadi zao wanajidai ni wanachama, kadi zao za kutoa zina madeni, hawalipi kadi za wanachama. Ndio wale wazee. Jezi, unaona pale unavaa jezi? Mimi jezi kila siku navaa. Angalia peji yangu. Huwezi kuscroll page yangu mara tatu siku Dr. Mo nimevaa jezi. Wale hata jezi hawanunui wale. Mara mwisho kumwona Isa Masudi amevaa jezi wapi? Wale hata jezi hawanunui. Ina maana wale ndio mzigo wa Simba wale, kausha damu. Taka taka kabisa, kazi yao ni kuipa Simba hasara. Ndio wale. Leo wanakuja kumtukana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, wanasema kwamba yeye ndio tatizo Simba, kwamba yeye ndio atoke. Ina maana ile kauli yangu kwamba mwenyekiti Murtaza Mangungu na watu wake wanataka kumchafua mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo ili wamtoe madarakani, yeye timu wampe wanamtaka, na vikao vimeshaanza. Mimi najua, mimi ndio mzee wa Cuba bwana.
Wanataka kumtoa Mo.
Yes. Dhamira mwenyekiti na genge lake, wana mwekezaji wao mpya wanaye ambaye ana faida nayo, wanataka kumweka wamtoe Mohamed Dewji Mo. Hivi ile sura wale wazee unaona wale wanaweza kulipia ile hoteli waliofanya nani press conference
Pengine wameona kwamba huyo mwekezaji ana manufaa makubwa, akija Simba ataisaidia Simba kuliko Mohamed Dewji.
kushinda Mohamed Dewji Mo? Ameitoa Simba kwenye 57, nafasi ya 57 renki ya Afrika, leo iko nafasi ya 5. Mohamed Dewji Mo ameanza kuisaidia Simba kabla hata hajawa mwekezaji. Kuna ana uchungu na Simba kama Mohamed Dewji Mo. Huyo mwekezaji wao tuna assurance gani kwamba yeye anaipenda Simba? Kama kweli ipo kihalali, sisi Simba tukatai wawekezaji.
Ndio.
Kama kweli kuna mwekezaji amejitokeza anataka Simba, aje mkutano mkuu. Wanachama wa Simba nimekuja nataka Simba. Tutamwambia bana, Simba hii ipo na Mohamed Dewji Mo, kama mkubaliane, unaweka shilingi ngapi kuisukuma Simba mbele. Hatukatai. Aje mkutano mkuu, na kama ni dili halali, mbona wanalificha ficha, wanaanza kumchafua aliyeko madarakani? Kama ni dili halali, kama ni dili halali waliweke wazi. Wana Simba tujakataa wawekezaji. Hata leo tunataka, hata kama ni wewe aini una mabilioni yako ya hela, unataka kuwekeza Simba, njoo. Njoo kwa management atuambia mara Simba tunataka njooni mkutano mkuu, kuna jambo tuwaambie. Bana, kuna mwekezaji tumempata, anataka kushirikiana na Mohamed Dewji Mo kuipa Simba mafanikio. Hatukatai. Lakini leo hii unaanza kumchafua aliyopo kuonekana ambaye hajafanya, inakuwa sio sahihi. Leo wanamtukana Azim Dewji. Nimelia sana jana. Juzi nimelia sana. Wanamtukana mzee Azim Dewji, mzee wa watu maskini, hana kosa. Wanamtukana mzee Azim Dewji, wamemuita mnafiki. Wale wazee wamemuita mnafiki mzee Dewji. Leo mzee Dewji alikotutoa, ufadhili aliotupa ndani ya klabu ya Simba, historia hii tunayojivunia Simba kwenda CAF mara mbili, yeye Azim Dewji ameifanya miaka 32 iliyopita. Mwaka 93 Azim Dewji ni mdhamini wa Simba, ameipa Simba, amefikisha Simba fainali ya CAF chini ya Azim Dewji. Leo wale wazee ambaye hata chochote wachangii kwenye Simba, hata kusafiri na Simba wasafiri, wakisafiri unajua wamesafiri na Mangungu kwa sababu ni watu wa Mangungu. Mwenye nzuri hawachangii chochote, wanamuita mzee Dewji mnafiki, mfitinishaji, wanamwambia eti atuachie timu yetu. Tena wanamwambia mzee Dewji, hii timu sio ya ukoo. Wale pale wazee sio ya familia, wanamwambia hivi.
Sio ya familia.
Wale wazee wamemkosea adabu kiasi gani mzee Dewji? Mzee Dewji amekuwa ni sehemu na chachu kubwa ya maendeleo ya klabu ya Simba. Alikuwa anatoa pesa zake mfukoni, anawapa motisha wachezaji kwenye mechi za kimataifa, anawapa posho, akaanzisha mpaka na yeye goli la Mzee Azim ambalo ukifunga goli 5, ukitoa assist goli 5, katoa milioni 10 kwa wachezaji. Umeona kina Mkwala kupata magoli, walipewa hela wakina Ateba. Huyu ni Mohamed Dewji, ni Azim Dewji. Leo unamdharau Azim Dewji, unamuita takataka. Azim Dewji unamuita mnafiki, unamuita ni mfitinishaji. Tena bila haya mnasema eti huyu ndio mgombanishaji, hafai kuwepo Simba, eti aendelee na malori yake. Mpira wa leo unahitaji watu wenye hela. Mangungu anawakataa wafanyabiashara nje ya Simba wanaokuja kutaka kuisaidia Simba, yeye anazuia, anahisi wanataka nafasi yake. Huyo ni kiongozi anatufaa kweli? Huyo kiongozi hatufai na amechelewa kutoka madarakani.
Mimi sasa sio mwanachama wa Simba. Nimewasikia, oh, Dr. Mo sio mwanachama wa Simba. Okay, labda tuseme mimi sio mwanachama wa Simba kwa maoni yao, basi mimi ni mshabiki wa Simba, na hilo nao wanakataa, kwa sababu katiba ambayo imewaweka madarakani hao viongozi inatambua mwanachama wa Simba na inatambua shabiki wa Simba, na ndio maana Irene walikuja na mfumo wa kadi za mashabiki. Unajua na maana gani kuintroduce mfumo wa kadi za mashabiki? Maana yake katiba ya Simba inatambua uwepo wa mashabiki, ndio maana tukarasimishwa.
Ndio.
Na mimi Daktari Mohamed Hamisi na kadi pia ya mashabiki ninayo, unanielewa?
Ndio.
Na kadi ya mashabiki na kadi ya wanachama. Kwa hiyo waliporasimisha mfumo wa kadi za mashabiki, maana yake walitutambua mashabiki wa Simba nchi nzima. Maana yake mimi Simba na haki nayo kuipigia kelele kwenye engo ya ushabiki kama amenitoa kwenye engo ya nini ya wanachama.
Ndio.
Umeelewa? Kwa bado niko nao bampa tu bampa, unanielewa vizuri?
Nimeelewa.
Yes, paka wateme bungo.
Sako kwa bako.
Yes. Waje na hoja. Mimi hoja zangu nimekupa hapo. Hoja zao zipi? Hoja zao zilikuwa kumsema Dr. Mo. Kikao kizima, pesa nzima unamzungumzia Dr. Mo, mtoto mdogo, nimezaliwa 90 hapo. Unanielewa vizuri? Mizee ya miaka 70 huko 30, miaka 30 si 40, mizee mwaka 1940 mingine pale. Inakuja kubishana na Dr. Mo. Njooni kwa hoja za msingi. Mimi hoja zangu ndo hizi. Na niwaambie tu, tunajua pale walaji ni wengi sana. Mwenyekiti na genge lake la walaji. Tunafahamu kuanzia kwenye special team wale walinzi wa Simba, kuna genge lake la walaji ambao ameliweka mwenyekiti. Na hiyo ameliweka makusudi ili atengeneze mizizi ya kuendelea kubaki madarakani. Mwenyekiti atatoka tu kwa njia yoyote ile. Sisi tunamwambia mwenyekiti, your time is over.
Dr. Mo, kuna kitu hapo nataka unieleweshe kidogo. Tunafahamu kwamba kipindi hiki ni kipindi cha usajili, kipindi ambacho kama timu, kama klabu ya Simba inahitaji utulivu wa hali ya juu sana ili kuweza kusajili wachezaji wazuri. Kwa nini msingesubiri mpaka kipindi cha uchaguzi kifike ili muweze kumtoa sasa Mangungu, kumchagua kiongozi mwingine ambaye nyinyi mnamhitaji?
Hapana, tutakuwa tumeshachelewa. Na maana tukisubiri hivyo tena msimu ujao Yanga ni bingwa na atatufunga nje ndani na ataendelea kutuita Viola bonge la dada. Nikwambie kitu, labda watu hawajui. Unajua watu wengi sana ukitaka kuzungumzia utawala wanasema oh, tuache migogoro. Nimesikia sikia tuache migogoro, si hivi lini wewe tukizungumza wakati ligi inachezwa wanasema tuconcentrate na ligi, tusiwatoe wachezaji mchezoni. Ligi ikiisha ambako watu wamepumzika, tukisema ndio muda wa kuzungumza, wanakwambia oh, ni kipindi cha usajili tutulie. Ligi ikianza, kwa ni muda gani sisi tutakaa tutapata kuzungumza haya maovu ambayo yanaendelea kwenye klabu ya Simba? Ni muda huu sasa hivi, ili kabla msimu hujaanza tuwe tumejisafisha, tukianza tuanze upya. Hii ni safisha kubabanda, safisha kunguru, unanielewa? Huyo Mangungu ndio ujue kama naye pia anahusika kwenye uchaguzi, anahusika kwenye usajili. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita alituletea mchezaji Cesar Lobi Manzoki. Ukumbuki?
Nakumbuka.
Nani alimleta kwenye uchaguzi? Ni Mangungu Murtaza. Kamtumia tiketi ya business class kupitia Ethiopian Airways kutoka Kongo mpaka kuja Tanzania, business class zaidi ya maili 980 na kilomita 2400 kutoka Kongo kuja Tanzania, kuja kuhudhuria mkutano mkuu, atuambie atuadae kwamba mimi nitamleta Manzoki. Tena Manzoki kapewa platform ya kuzungumza, bana mimi nitacheza wapi?
Simba
Ndio ujue Mangungu na yeye anahusika kwa nini? Kuna usajili. Kwa hiyo tukimlaumu kusema usajili naye anafanya?
anahusika.
Understand? Kwa hiyo Mangungu hana pa kutukwepea, sisi ni wanachama wake. Leo hii unataka sisi tukasemee wapi? Huyu kiongozi wetu sisi leo anatujibu na kutudharau. Viongozi wa Simba hawatuheshimu hata kidogo, hasa Mangungu na watu wake. Wanatuona sisi kwa sababu hatuna meno, yani kwamba hatuna cha kumfanya. Sisi kina nani bwana, hatuna kumfanya. Ndicho kiburi ambacho anacho. Ukishakuwa na kiongozi ambaye sio msikivu, ni kiburi kwa watu wanaoongoza, hajui thamani anaoongoza, huyo hana sifa ya kuwa kiongozi. Yaani ukimchagua Mangungu hata kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa wa nyumba kumi, mtalia na kusaga meno. Nakwambia, kwa sababu hana sifa hiyo. Msikizeni majibu yake.
Lakini mwenyekiti huyu huyu Mangungu si ndo amewafikisha Simba fainali ya kombe la shirikisho?
Sisi hatukatai. Unafikiri tumekataa? Wapi nimesema hajatufikisha finali?
Amewafanya Simba kuwa nafasi ya 4 barani Afrika.
Nimekwambia wapi nimekataa kwamba hajatufikisha?
Ni kiongozi mzuri.
Nisikilize. Kila sura ya mwanadamu, hata hii ya kwangu naiona mimi, ina pande mbili. Kuna pande niliyofeli na kuna pande niliyofanikiwa.
Ndio.
Yaani kuna mabaya yangu na mazuri yangu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu pia ameweka malaika hawa.
Wawili.
Malaika wa kulia anaandika mema yako, malaika wa kushoto anaandika mabaya. Kwa hiyo mabaya yako akiwa mengi kushinda mema yako, ndio mwisho wa siku utaenda wapi? Motoni. Ila mazuri yako mengi akiwa ni mengi kuyashinda mabaya yako, ndio unakwenda wapi? Peponi. Unanielewa?
Kwa hata Mangungu ana mazuri yake na mabaya, sio kwamba hana mazuri.
Na mabaya.
Sijasema hana mazuri. Unanielewa? Mimi nilichosema kaferi. Unanielewa? Inawezekana mwanafunzi alifeli form 4, form 1 alikuwa namba 1. Unanielewa? Inawezekana mwanafunzi alifeli darasa la 7, darasa la 5 alishika namba 1 darasani. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa ni mzuri. Understand me? Kwa hiyo tunajua kabisa tufikisha finali. Hivi nafikiri kwa mfano leo angetupeleka finali ya CAF tukachukua ubingwa wa Afrika. Tumekuja dhidi ya Yanga mechi ya mwisho tukachukua nini? Tukachukua ubingwa mbele ya Yanga. Unanielewa? Hivi nafikiri mimi address yangu ingekuwa hii.
Ingekuwa tofauti.
Kwanza ningempamba mno. Mangungu unatisha, we noma mzee. Na nikwambie mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa naye Mangungu ni finali ya CAF pale Zanzibar Abishi. Na baada ya mechi kumalizika mimi nilikuwa niko karibu na VIP ambaye alikaa Rais Mwinyi. Unaelewa VVIP. Mechi ilivyomalizika mimi nilikwenda kule VVIP interest, nilikutana na mwenyekiti Mangungu, nikamsalimia mwenyekiti, shikamoo, hongera sana, mmepambana viongozi, tumeona mmepambana.
Mmepambana.
Kwa kweli hongereni. Dhuluma ambao CAF, RS Berkane na mamlaka za kisoka imetufanyia, kila mmoja dunia ameona. Hapa mlipofanya hongereni. Mimi nilimpa kama nabisha aseme mwenyekiti, na akashukuru, na nikawafuata wajumbe wake wote pale. Dr. Muba alikuwepo, Asha Baka alikuwepo, Isa Masudi, Selemani Harubu na CEO wa Simba Zubeda, nikawafuata kuwapongeza viongozi, mmepambana sana. Hii mechi ilikuwa tunastahili kushinda kuchukua ubingwa, ila kwa sababu tulichokiona sisi dunia nzima imeona. Hongereni. Niliwapongeza. Kwa nini niliwapongeza? Mimi wasio mnafiki. Mtu akifanya ukweli na kuappreciate. Lakini Mangungu kafeli nini? Tungechukua ubingwa kwa mfano wa RS Berkane, dhidi ya RS Berkane, tukachukua ubingwa wa Yanga. Hii press ingegeuka. Tungekuja hivi. Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa mazuri ambayo umeyafanya na klabu ya Simba. Hongera kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu baada ya miaka mitatu kuwa na kukosa ubingwa. Hongera sana, ni kazi kubwa. Tungekuja hivi. Mwenyekiti, asante sana kwa kutufikisha fainali na kuchukua ubingwa. Tunakupongeza sana kuwa mwenyekiti wa kwanza kuchukua kombe la CAF. Hongera sana mwenyekiti. Ila wana Simba tunaomba uturekebishie haya yafuatayo. Unaelewa? Address ingebadilika.
Angerekebisha, sio kutoka.
Yes. Si unanielewa vizuri lakini kwa hapo chingekuwa Tunaomba uturekebishie haya.
Tofauti.
Mwenyekiti, turekebishie haya. Tunaweza kurekebisha haya machache yaliyobakia. Msimu ujao tutakuwa tuko vizuri. Kwa sababu tungekuwa na imani naye, katupa ubingwa wa ligi kuu, kamfunga Yanga mechi ya mwisho, katupa kombe la shirikisho. Unampigaje kiongozi wa design hiyo? Mimi sitaonekana kichaa, hata degree yangu haitanisaidia, taonekana uzo wazo kweli. Yaani unampiga kiongozi amekupa ubingwa wa ligi kuu, kakupa kombe la shirikisho, unampingaje? Wallahi nakwambia ingekuwa mtu wa kwanza kila siku kumsifia.
Lakini Dr. Mo mmeenda mbali zaidi mkasema kwamba inapoelekea jezi ya Mununui, lakini pia hata Simba Day hamwe.
Na ndio kweli.
Mmefika mbali sana.
Watu wanafikiri huwa tunatania. Watu wanafikiri tunatania na macha wao bahati mbaya huwa wanawasiliana na sisi. Kuna cha wao mmoja anachati sana kwa magrupu yangu. Mimi na magrupu ya WhatsApp karibia 10. Yenye watu zaidi ya 1200. Na magrupu ya WhatsApp zaidi ya 10 ambayo nimeanzisha mimi. Lakini na mengine ya Simba ambayo nimeingizwa na magrupu zaidi ya 65. Kuna simu yangu hii yako 65. Ya kwangu peke yangu ni 10 ambayo ina wafuasi wengi sana. Kuna chawa wao mmoja huwa anachat sana kwa magrupu. Hata jana tumechat naye. Anasema oh, hamna nguvu hiyo, hamna nguvu hiyo ya kuzuia watu kwenda Simba Day.
Nguvu ya kutokwenda Simba Day.
Hamna nguvu hiyo ya kuzuia watu kununua jezi. Niwaambie tu. Kuna mwanafalsafa mmoja na pia ni rais mstaafu wa nchi kubwa duniani Marekani. Anaitwa Rais Barack Obama. Aliwahi kuzungumza sehemu na kanukuliwa. Akasema, your voice can change the world. Hii statement quote, hii quotation note ukimpelekea mtu ambaye ana akili ya kawaida kama hawa macha wao hawawezi kujua maana yake nini. Hii sauti tunaiona hii, kuna siku itabadilisha Simba. Hii sauti. Wana Simba sisi hatununui jezi. Huo ndio msimamo wetu sisi kama viongozi hawa Mangungu na watu wake wataendelea kubaki madarakani. Hatwendi Simba Day kama viongozi hawa wataendelea kubaki madarakani. Na tunashukuru Mungu wanaotuunga mkono wengi sana. Ingia Instagram ya Dr. Mo. Labda sio tu ingie Instagram. Labda tu nikuoneshe tu hapa.
Ndio.
Nikuoneshe tu hapa ambao DM, alafu utawaonesha, utawaambia wenzako. DM ambazo mimi natumiwa na watu mbalimbali Wakiappreciate hiki tunachokifanya na wako tayari hawanunui jezi na waende uwanjani Simba Day.
Ndio.
Unaelewa? Nikuoneshe tu hapa kwa faida ya mtazamaji, wewe uwe shahidi yao utawaambia. Unaelewa? Unaziona hizi DM? Nakuonesha.
Ndio.
Unaona? Hata mimi soma mwenyewe, soma.
Hata mimi pia nakuunga mkono kaka, hakika wewe ni mpambanaji, tupo pamoja. Nalijua uliamua kukaa kimya kwenye hichi kipindi cha mwisho kuondoa zahama tu, lakini Mangungu hakuwa kiongozi bora toka mwanzo, ila wapo machawa wake wanaokula nao ambao ndio wanamkingia kifua, ila hakika tutakuwa nyuma yenu kama mashabiki wa Simba kwa yale mtakayoyaona mnayafanya. Kusudi Mangungu atoke. Kama nitakwenda na Simba Day tupo tayari, kama kuto kununua jezi nipo tayari kwa lolote mtakalopendekeza kusudi. Huyu ni
Imetumwa saa ngapi hiyo message?
imetumwa leo saa 5.
Watu wafikiri hii sasa mshahidi hapa.
Nimeona.
Hawa ni wanachama na ziko nyingi, unaziona? Hii hapa, soma ya pili hapa, ni fupi tu na yenyewe.
Endelea kutusemea mazuri kuhusu Simba yetu kaka, wewe ni shujaa, usiogope kupewa lawama. Mungu akulinde kwa ajili ya wanasimba wote duniani. Hii ndio maana ya kuitwa dokta.
Na hizo na hizi ni ngapi sasa?
Ni nyingi kweli kweli.
Haya, zingine hizi hapa ambazo zimeshazisoma hizi, unaziona?
Ni nyingi, ni nyingi kwa kweli Dr. Mo, ni nyingi ni.
Unaziona? Hizi DM zaidi ya 1000, 12,000. Sasa watu wanafikiri kwamba hili jambo la Dr. Mo, hao machawa wao tuambie, tunajua wanakula kupitia Simba, kupewa pewa elfu ishirini ishirini, viposhoposho na viongozi. Now it's over. Imeisha.
Imeisha.
Wakajiandaa kutafuta kazi za kufanya. Unaelewa? Mimi professional yangu mimi siwezi kulala njaa.
Siwezi kulala njaa.
Na nashukuru Mungu napata hela nyingi sana.
Dr. Mo, tumalizie sasa, unawaambia nini wale mashabiki wa Simba ambaye wanakuona kama wewe ni chawa hivi, wanakuona kama huko unakoenda siku, unawaambia nini hapo ambao wapo kinyume na wewe?
Wanaonielewa mimi ni wale wenye akili nzuri. Unaelewa? Wenye akili na wana uwezo wa kufikiria.
Nzuri.
Wasionielewa ni wale machawa wa Mangungu na viongozi ambao wanalipwa viposho, wameahidiwa kusafirishwa msimu ujao. Mkiona mashabiki wa Simba wa maarufu maarufu wajiita influencers wamesafiri msimu ujao, ni Mangungu ndo kawasafirisha kama ataendelea kubaki. Ila kwa moto huu Mangungu hawezi kutoboa. Tuambie tu Mangungu atatoka na wao huo mrija ambao kwa umeuweka, mrija ambao unaumiza watu wengi, tutakuwa tumeukata kuanzia hapo, kwa sababu kuna juzi wameingiziwa hela, tunajua wiki iliyopita waliingiziwa hela yote. Kazi yao hiyo moja tu kufanya interview, kumchafua Dr. Mo, kumuita Dr. Mo majina yote, na wanakichaka wanachojifichia. Dr. Mo hana kadi. Nimekuelezea hata kama nikiwa sina kadi nayo haki kwa upande wa kisha
Ya kuongea shabiki.
wanakuja Dr. Mo tapeli hiyo bwana. Unaelewa? Nikielezea utapeli wa mwenyekiti wao hapa, unaweza kusema na mdhihaki, nimfichie tu siri, kwa sababu tunajua hata ofisi ya uhasibu ya mkoa wa Simba hela zinavyopigwa sisi tunajua. Ushahidi nao hapa.
Ndio.
Ofisi ya mkoa ya uhasibu wa Simba wakiendelea kulichokonoa tutaweka wazi na tutume auditors wakaedit ofisi ya uhasibu ya mkoa ya Simba inavyopigwa. Na Mangungu amechukua mwanamke amemweka pale. Tunataka tujue yule mwanamke ni nani, wana mahusiano gani na mwenyekiti Mangungu, na kwa nini kawekwa, hata form 4 hajamaliza, hata elimu ya uhasibu hana. Hivi wewe klabu kama Simba ukamchukua mwanamke tu ambaye kwa sababu una mahusiano nayo ya karibu, hatujui mahusiano ya kirafiki au ni mahusiano mengine, sijasema mimi hivyo. Unaelewa vizuri? Unakwenda kumpa nafasi kubwa kama ile ndio aendeshe mkoa Simba. Hey, kwa sababu gani? Tuna watu ambao viongozi ambao wanachukulia Simba ni sehemu la pango ya walanguzi. Sasa wakiendelea kuchokonoa, mimi kila kitu nakusanya hapa, nitaweka wazi.
Utasema.
Na kama mwenyekiti Mangungu anabisha abishe kwamba pale ofisi ya mkoa hajamweka mtu wake, ameweka mwanamke, ndio tumuulize ni taratibu za yeye kufanya nini? Ni taratibu za yeye kufanya teuzi, kumweka mtu kwenye mamlaka za ngazi ya mkoa. Taratibu ziko za kupata viongozi za ngazi ya mkoa.
Mimi nikushukuru sana.
Kila la heri.
Mtazamaji wa Kishamba TV, tumefikia tamati hadi kufikia muda huu. Umemsikia hapa shabiki huyu wa klabu ya Simba ametoa malalamiko yake hapa akiendeleza msimamo wake kwamba endapo viongozi hawa, endapo mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu hatoweza kujiuzulu kwenye nafasi yake, basi wao kama mashabiki wataungana pamoja na kutokwenda kwenye siku ya Simba Day, lakini pia hata kutonunua jezi za msimu ujao. Umemsikia hapa amezungumza vitu vingi zaidi. Ulikuwa na mimi Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.